Habari. Leo tunataka kukumbushana ni hatua gani za msingi ambazo unaweza kuzifuata ama kuzitii kuweza kutibu tatizo lako la mifupa. Iwe unapata maumivu ya mifupa, kusagana ama pingili kujipindisha ama kusagana zaidi kwenye maungio yako, basi hii video au hii taarifa inakufaa kwa 100%. Hatua ya kwanza. Kwanza nitahitaji kujua chanzo cha tatizo lako la mifupa kusagana linatokana na nini. Nitahitaji kukusikiliza kwa kina, kukusikiliza kutoka kwenye mdomo wako mwenyewe ukinieleza jinsi maumivu hayo unayoyapata, lakini pia unavyofikiri wewe mwenyewe chanzo kitakuwa ni nini. Hatua ya pili, nitapenda kusikia kutoka kwako ni kazi gani unafanya, mazoezi gani unafanya, hali ambayo nitahitaji kuona kama kazi yako ama shughuli zako za kila siku inachangia wewe kuweza kupata tatizolamifupa. Hivi hatua hii ni ya msingi sana, ni hatua ambayo uhitaji kuficha taarifa zako, bali unahitaji kunieleza ili niweze kukusaidia kwa kina. Hatua ya tatu, nitahitaji kujua matibabu yako ambayo tayari ulishatibiwa huko nyuma, aidha kwa kupewa dawa, sindano ama kuchua kwa dawa yoyote, ili niweze kuona nini napaswa kufanya kuweza kusaidia kwa sasa. Hatua ya nne, nitahitaji kujua ratiba yako ya vyakula na aina ya vyakula ambavyo unavipendelea kula mara kwa mara, ili nitambue ni tiba gani au tiba lishe hipi au tiba asilia hipi itaendana kutatua tatizo lako moja kwa moja. Tano, nitahitaji kujua kama uko na familia, yani umeoa au umeolewa. Lakini hichi nikiwa na maana nitahitaji kujua mahusiano yako yaliyopita, ya sasa na yajayo. Kwa nini nataka hivi? Kwa sababu ninaamini tendo la kujamiiana ni tendo linalohusisha mifupa, misuli na akili, kitu ambacho kinaweza kupelekea watu wengi kuweza kupata tatizolamifupa. Hatua hizi tukiziishi vizuri na kuzifuata vizuri zitatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutambua ni chanzo kiko wapi. Baada ya kutambua chanzo kiko wapi, litakuwa ni rahisi zaidi kuweza kutibu tatizo lako. Kwa maana kwamba nitahitaji kuona fika ninahitaji au nitumie njia hipi kuweza kutatua tatizo lako. Ndugu, ujumbe huu unakuhusu wewe moja kwa moja na sio mwingine. Ndugu aliyekuwa na tatizolamifupa, mwambie anipigie, tutawasiliana moja kwa moja na nitamuuliza hatua hizi tano kwa nafasi yake. Baada ya kuweza kutambua chanzo kiko wapi, nitaanza matibabu ya moja kwa moja bila kuchelewa. Usisahau kuwasiliana nami kwa namba 0718 81 0588 ama 0766 86 01 74. Chao.